Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Watukufu waumini, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila Jumatano tuliahidi ya kwamba tutakuwa na darsa kuhusiana na adabu ya kulala na adhkari ambayo tutakana tusome. Tulianza utangulizi na tukaeleza umuhimu wa kulala, na ulamaa wamesema ya kwamba mtu anapolala inamsaidia na mambo mawili. Jambo la kwanza, inampatia mwili kupumzika, yapata kupumzika, na pia chakula inapata kusagika, chakula inapata kusagika katika mwili vizuri, na mtu akiamka yuko fresh, alhamdulillah, nguvu zake yuko nazo, na unaona mtu ana nguvu kwa sababu viungo vimetulia na chakula imesagika. Sasa usingizi na faida nyingi sana, na tukaeleza katika darsa ya mwisho tuliangazia Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipendekeza kupitia mwelekeo aliotoa ni kwamba watu walale mwanzo usiku na waamke mwisho wa usiku. Wakati bora kulala ni moja kwa moja baada ya salati al-isha. Kabla sijaingia katika adabu ambazo tutakana tuwe nazo kabla hatujalala, kuna maafa na madhara yaliyopatikana baina yetu sisi Waislamu, na madhara haya yameturudisha nyuma katika dini yetu, katika dunia yetu na katika akhira yetu. Na madhara haya ni sisi kutolala kwa wakati, kuchelewa kulala au kukesha. Na nikaonelea kabla sijaangazia adabu, nichukue fursa hii leo niangazie maafa yanayopatikana na mtu kukesha usiku. Mwanzo kabisa, kukesha haipendekezwi isipokuwa wakati mmoja peke yake. Wakati mmoja peke yake ndo mtu imependekezwa katika dini mtu kukesha usiku nzima, nao ni katika 10 ya mwisho wa Ramadhani ambayo tupo hivi sasa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, sisi ni kiongozi wetu na sisi ni wafuasi wake. Mwongozo aliokuwa nayo ni kwamba alikuwa hakeshi usiku na hana mazungumzo na mtu baada al-isha, na alikuwa akilala moja kwa moja isipokuwa 10 ya mwisho ya Ramadhani. Asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kana idha dakhala al-ashr ahya layla wa ayqadha ahla wa shadda mi'zara. Ikiingia 10 ya mwisho, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alihuisha usiku nzima. Ahya laila bimaana hakuna siku alikaa katika 10 ya mwisho na kulala, hakulala 10 ya mwisho. Bimaana ndo siku, ndo muda katika mwaka mzima, hizi siku 10, tena usiku 10 wa mwisho wa Ramadhani ndo alikuwa akikesha kuanzia Isha mpaka alfajiri, hakuna wakati mwingine, ima labda yuko safari ama yuko jihadi, lakini Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam hajawahi kukesha isipokuwa 10 ya mwisho wa Ramadhani. Ahya laila, alihuisha usiku nzima. Wa aiqadha ahla, na ndo wakati ambao alikuwa akiamrisha wake zake na familia yake, amkeni, hakuna kulala. Sababu ni nini? Sababu wanatafuta Lailatul Qadr, usiku huu wa Lailatul Qadr ambaye ni bora kuliko miezi 1000, miaka 83 na miezi kadhaa. Kwa nini watu watafuta Lailatul Qadr? Kwa sababu ajira ni nyingi, swala utakazoswali walipwa mara nyingi. Yaani mtu atakayefanya ibada miezi 1000 na wewe utakayefanya usiku huu moja, usiku huu moja wewe ndio una thawabu kuliko huyo aliyofanya miezi, kwa sababu khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Allah tuwafikie. Kwa nini watafuta Lailatul Qadri? Kwa sababu ni usiku Mwenyezi Mungu hupanga mambo ya mwaka mzima. Allah asema inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin fiha, ay fi hadhihi al-laila, ay fi lailatil qadr, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Mambo yote Mwenyezi Mungu yapanga ya mwaka mzima. Usiku wa Lailatul Qadr, malakal maut ndio yapewa list, hawa ndo wanakufa mwaka unaokuja. Miaka 5 hana habari, malakal maut hajui, lakini kazi yake. Mikail apewa list, sehemu fulani fulani fulani, shukisha mvua. Ibn Abbas asema wanachaguliwa Lailatul Qadr ni nani wataenda haji mwaka huu. Allah tujalie tuende haji mwaka huu. Kwa hivyo ni usiku Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa hataki kulala. Sasa lakini hii sunna Alikuwa akifanya akikesha kiasi cha kuwa hata Rasul alikuwa haendi kustarehe na wake zake. Shadda mizara, alifunga nguo yake ya chini na kubana, alikuwa halali na wake zake katika hizi siku 10 za Ramadhani. Lakini hii kukesha alikuwa hakeshi isipokuwa siku 10 mwaka mzima. Je, mtu akiwa ni mwenye kukesha kando na Ramadhani ni sawa akeshe usiku nzima kama ni nje ya Ramadhani kwa ibada? Si sawa. Kwa nini? Kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alijiwa na vijana watatu ambao walikuwa wataka kujua hali ya Mtume, vipi ibada zake na vipi alivyokuwa. Vijana wale waliposikia Rasul namna anavyofanya bidii, mmoja akasema, mwanzo mimi kuanzia leo mimi silali usiku. Ar-Rasul aliyobashiriwa janna yofanya ibada, mimi nataka nifanye zaidi. Akasema mimi hakuna usiku nitalala mwaka mzima, nitakesha kila usiku kwa kuswali. Wengine akasema mwanzo hii dunia ndio yenye kutushughulisha, mimi mwanzo sitakuwa ni mwenye kuoa, mimi wanawake no, wacha nishikamane na ibada. Mwingine akasema na mimi sitakula nyama, hii starehe starehe za dunia nitaacha, wacha nishikamane. Sasa vijana wakaamua kuifanya dini ngumu. Rasul aliposikia habari zao akasema hao sio wafuasi wangu, mimi nalala na naswali, mimi naoa na nakula, na mtu ambaye anayetaka sunna tofauti na sunna yangu basi si mmoja wangu. Kwa hivyo ulama wakasema mtu kukesha kila usiku mwaka mzima kwa ajili ya ibada hii si sunna, atakuwa amekhalifu sunna Mtume. Kukesha usiku nzima kuanzia Isha mpaka alfajiri ni katika siku 10 za Ramadhani za mwisho. Hasa ikiwa ibada waambiwa usikeshe usiku nzima na ibada isipokuwa 10 ya mwisho, na ukikesha kila usiku kuanzia fajr mpaka Isha every night utakuwa umekhalifu sunna Mtume. Je, yule mwenye kukesha na TikTok ataambiwa nini? Je, yule mwenye kukesha na Netflix ataambiwa nini? Yuko wapi? Sisi tunazungumzia juu ya ibada. Rasul asema mwenye kufanya hivi si mfuasi wangu, si mmoja wangu. Na umekesha na ibada, fakaifa mtu anayekesha na maasi, mtu anakesha na miraa, mtu yakesha kwa kuangalia vitu vichafu, mtu yakesha kwa simu, mtu yakesha kwa kuingia live. Fakaifa mtu kama huyu Ar-Rasul angesemaje? Na hii kukesha iko na maafa na madhara katika umma. Allah amejalia usiku ni wakati wa kupumzika. Waja'alna nawmakum subata waja'alna al-laila libasa. Allah asema waja'ala al-laila sakana, usiku Allah ameleta utulivu. Na ukitaka kujua kwamba usiku ni wakati wa kutulia na ameleta utulivu, hemu angalia kwa wale ambao wanaoswali tahajjud kama hapa tunavyoswali msikiti wa Jamia, angalia swala ya tarawih vile inavyokuwa na angalia tofauti swala ya tahajjud inavyokuwa. Kuna utulivu fulani katika swala ya tahajjud. Kwa nini? Kwa sababu Allah asema waja'ala al-laila sakana, nimejalia usiku kuna utulivu. Hasa madamu katika hii wakati ni usiku, ni wakati wa kupumzika na utulivu, ni katika rahma zake amejalia usiku ni wakati wa kutulia na mchana ni wakati wa kutembea na kufanya mambo yako. Wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahara litaskunu fihi wa litabtaghu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Katika rahma za Allah amewajalia usiku na mchana, usiku mupate kutulia na mchana mupate kwenda mukafanya mambo yenu. Hii ndo Mwenyezi Mungu alivyoumba dunia na ndo sunna aliyeweka mtume wake na ndo nidhamu ya Allah katika hii dunia. Hasa ikiwa mtu atakuwa ni mwenye kukesha, tena yuakesha kwa mambo ya puuzi, ya upuzi, mtu kama huyu atafanikiwa vipi katika dunia? Kwa nini Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwakataza masahaba wasikeshe usiku? Alikuwa akisema inna hadha sahru juhdun wa thiqal, usiku huu nyinyi kukesha kesha usiku hii ni tabia mbaya inayoletea uzito. Yaleta uzito upande gani? Yaleta uzito upande tatu. Uzito wa kwanza waleta ni kwamba utapitwa na khairi, khairi ya kuamka swala za usiku na tahajjud. Anayekuwa ni mwenye kukesha akalala kuchelewa mida saa 5, saa 6, saa 7 usiku, vipi huyu atamka tahajjud na kumwomba Mwenyezi Mungu wakati wa usiku? Khairi hiyo itampita, hasara ya kwanza. Kwa nini tunaambiwa tuamke hiyo tahajjud? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ni wakati ambapo dua zinakubaliwa na zinapokewa. Na Rasul sallallahu alaihi wasallam asema Kuhusiana na mida ya usiku mwisho mwisho kabla salati alfajr, saa 8, saa 9, saa 10. Hii hujulikana kama thuluth al-layl al-akhir. Kuna siri hasa yule anayekesha atapitwa na khairi hiyo. Khairi gani? Asema sallallahu alayhi wasallam, yanzilu rabbuna tabaraka wa taala kulla laylatin ila as-samai ad-dunya hina yabqa thuluth al-akhir. Allah kila usiku yoshuka, kila usiku Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu yeye mwenyewe yuaja mpaka katika mbingu ya kwanza. Wakati gani? Wakati wa thuluth al-layl al-akhir, wakati wa thuluth ya mwisho, the last third of the night. Ukigawanya usiku sehemu tatu, kama usiku ni 9 hours, 3 hours, 3 hours, 3 hours, ile ya mwisho yani 3 hours before fajr. Ikiwa fajr ni saa 11 unusu, 3 hours itakuwa ni saa ngapi? Naam, saa 8 na nusu, saa 7 na nusu. Hapo Allah mwenyewe yoshuka tena kila laila. Hasa hapo ambapo utakana uwe macho, Allah yuwazungumza na waja wake, wasema Mwenyezi Mungu, man yad'uni faastajibu lah, man yasaluni fa'utiyah, wa man yastaghfiruni faaghfiru lah. Mwenyezi Mungu auliza maswali haya matatu. Man yad'uni, nani ambaye yaniomba nimpatie, niitikie dua yake. La ilaha illa Allah. Man yasaluni fa'utiya, je, kuna mtu ambaye kando na dua kuna kitu yataka nimpatie? Yasaluni, nani ataka kitu nimpatie anachotaka. Kisha Allah asema swali la tatu, man yastaghfiruni faaghfiru lah, nani ambaye amenikosea ataka kuniomba msamaha basi nimsamehe saizi. Allahu akbar. Khairi ya wapita. Khairi ya pili itakayompita mtu ni kwamba anayekuwa ni mwenye kukesha usiku atapitwa na salati al-fajr. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika sifa za munafiq ni kwamba salati al-fajr ni nzito kwao. Hasara ya pili, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam asema athqalu nnas athqalu salati ala almunafiqin salati al-fajr wa salati al-isha. Swala nzito zaidi kwa munafiqin ni swala ya isha na swala ya alfajiri. Hasa anayekesha usiku swala ya alfajiri itampita. Hasara ya ngapi? Ya pili. Hasara ya tatu atakayopata mwenye kukesha usiku ni kwamba wakati riziki inapogawanywa mtu kama huyu yuko kitandani. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliomba dua, aliombea umma wake akasema, Allahumma barik, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ya Rabbi wabarikie umma wangu asubuhi yao, asubuhi yao. Wakati wa baraka inagawanywa asubuhi, kama ni riziki, kama ni mambo yako wafanya wakati wa salati, wakati wa asubuhi. Hasa mtu saa 1 saa 2 yarudi kulala, na ndio wakati riziki inagawanywa. Sahabi mmoja ambaye Allah alimfungulia biashara yake na mali yake, alikuwa na tabia moja, anapofungua maduka na kutuma watu na wafanyikazi wake, alikuwa akiwatuma asubuhi. Mali yake ikawa nyingi mpaka hajui pa kuweka. Sakhra Dausi akaulizwa, kwa nini mali yako imekuwa nyingi? Asema, kwa sababu nilimsikia Mtume akiombea umma asubuhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na jambo muhimu alikuwa akifanya asubuhi, kiasi cha kuwa ikiwa yuwatuma jeshi kwenda jihad alikuwa akiwatuma asubuhi saa 1 saa 2, haya kila mtu arauke aende zake. Hasa mwenye kukesha usiku vipi atapata riziki asubuhi? Na Rasul sallallahu alaihi wasallam atufundisha tusiwe ni wenye kukesha. Ikiwa basi wakesha, akasema sallallahu alayhi wasallam, la samr illa li ahadin rajulain limusalli au musafir, hafai mtu kukesha usiku ila mmoja katika wawili, ima uko katika safari, ni safari ndio imekufanya ukeshe, uko katika basi, ndege, waendesha gari, hiyo yajulikana. Au jambo la pili, umeamua mwanzo kuswali swala za mwanzo za usiku, kwa sababu wenye kuswali wako aina mbili. Kuna wale baada al-isha wataswali qiyamul layl kisha waende walale, hivyo ndio ilivyokuwa hali ya Abi Bakr Siddiq. Na kuna wengine walikuwa baada al-isha wakilala moja kwa moja kisha wakiamka usiku wa mwisho, na hiyo ndio ilikuwa hali ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wakaulizana, ya Rasulullah, nani bora, huyu aliyesali mwanzo ama yule aliyesali mwisho? Ar-Rasul akamwambia, wewe Abu Bakar, wewe umekuwa mjanja, umetaka uswali mapema ili usingizi sikubebe. Ama wewe Umar, wewe ni mtu umeamua, umefanya uamuzi, ukiamka na ukaamka, nyote mko sawa.
Na Rasul sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Sasa wewe ikiwa wakesha, wakesha kwa nini? Kumalizia waumini, katika makosa ambayo yanayofanyika ni pia watoto kufanywa wakeshe usiku. Na watoto tumekatazwa, watoto wadogo wachanga, wacha kukaa baada al-isha, hata maghribi siwapate nje. Watoto wadogo Ar-Rasul ametukataza hao, mwanzo lazima waingie nyumbani mapema. Before maghrib mtoto wako hafai kuwa nje ya nyumba. Ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa vipi utaona watoto saa 3 usiku mtoto yuko kwa mall, saa 3 usiku mtoto yuko dukani, doing what? Afanya nini huyu mtoto? Na Rasul asema kabla al-maghrib, jua isizame na mtoto wako yuko nje. Kwa nini? Kwa sababu asema sallallahu alaihi wasallam, ihbisu sibyanakum hatta tadhhabu law'at al-isha fa innaha sa'atun tamtarihu fiha ash-shayatin, wazuieni watoto wenu giza ikiingia, jua likizama, wazuieni watoto wenu mpaka ifike isha, labda ikiwa kuna dharura, giza limetanda baada al-isha, hapo basi, lakini wazuieni watoto wenu jua linapozama. Kwa nini? Kwa sababu Rasul asema fa innaha sa'atun tamtarihu fiha shayatin, ni wakati mashaitani wanaenea. Kisha Rasul sallallahu alaihi wasallam awapatia wafugaji pia, wafugaji wenye kufuga wanyama, mbuzi, kondoo, ngamia. Pia nyinyi, Rasul asema la tursilu hawashikum wa sibyanakum idha ghabat ash-shams, musiwatoe wanyama wenu na watoto wenu jua likizama, musiwatoe nje. Kwa nini? Asema hatta tadhhabu fahmat al-isha, mpaka baada al-isha, labda ikiwa kuna dharura. Lakini jua linapozama watoto wenu na wanyama wenu msiwatume nje. Kwa nini? Fa inna ash-shayatin tub'athu idha gharabat ash-shams, kwa sababu mashaitani na majini hutumwa wakati jua linapozama. Kwa hivyo hii ndio mwelekeo na mwongozo kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lala mapema, usikeshe. Ikiwa wataka kufanya ibada sawa, mwanzo wa usiku na ulale, au lala mapema kisha uamke. Lakini ukikesha, hasara tatu: swala za usiku zitakupita, swala za alfajiri zitakupita, riziki ya asubuhi zitakupita. Khasira dunya wal akhirah. Tumwomba Allah tufahamishe. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.